Mr. President, you need an encouragement.
Wakati mwingine unahitaji kutiwa nguvu.
You need somebody to rub you at your shoulders
Unahitaji mtu ambaye atakuwa anakupapasa pale nyuma kidogo na akuambie kwamba unafanya kitu kizuri.
and tell you that you are doing something good. Akorino community are not those people
Watu wa Korino wako hapa
who, instead of appreciating the work done by the president,
na sio wale badala ya kushukuru wa kazi ya president
they keep on actually talking negative things.
wanaenda.
Mheshimiwa Rais, sisi pia tumepata sehemu yetu ya matusi. Tumeitwa wasaliti, tumeitwa majina mengine ambayo hata siwezi kutaja hapa. Nimeshangaa leo hata archbishops na bishops na wao Wakristo wa Korino wako hapa pia leo wanaitwa wasaliti na waambiwa.
Welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much, guys, for your greatest support. Now, fellow Kenyans, I'm not feeling quite well. Naumwa na kichwa sana. Sijui shida imekuwa wapi, lakini since yesterday night, I've been feeling unwell. So nataka niende hospitali nijue what is the problem. But before I do that, I've heard Wakorino, I've heard them hyping William Ruto. Unajua, if there is one thing that I've noticed with the president, Rais William Ruto anapenda kukuwa hyped sana. He loves being hyped. Wakati ambapo mnamsifu, anapenda hiyo kabisa. I've heard Wakorino telling the president that the Holy Spirit have spoken. Na jinsi ambavyo kile ambacho Roho wa Mungu amesema ni ya kwamba anaenda kumaliza miaka 10.
House. Na wakati Roho alikuwa anaongea, Roho wa Mungu alinenea wachungaji, akawaambia, nikwambie hivi, vile tu kanisa imefikisha miaka 10, pia wewe Mheshimiwa Rais unafikisha miaka 10 hii State House kwa neema ya Mungu.
That is what I want us to talk about. But before we do that, let me humbly request you, fellow Kenyans, that if at all you're meeting for the first time, please don't forget to click the subscribe button. You can as well like, you can share, drop in your comment at the comment section, tell me what you think and where exactly you are watching this video from. If you're in the country, you can tell me which county or number of the county at the comment section. And if you're outside the country, it's also good to tell me which country, either the code or the flag of the country where you belong or where you're watching Bonita Media from. As we get back to this discussion, I don't know, his name is Karugoya, but I want us to listen to what he's saying. So that guy, that is Korino, Karugoya is saying that the way the Holy Spirit, I don't know huyo roho mgani ambaye anajua kwamba Ruto ni rais na anapaswa kumaliza miaka 10.
Kwa heshima yako Rais, twakuomba usikie sauti ya Roho. Tumpigie Rais makofi mazuri. Siku ya leo, wale viongozi ambao wamekuwa wakishikilia hii kanisa yetu, viongozi wote wa Kenya, na Mheshimiwa Rais, hii kanisa yetu ni broad based. Kuna Wajaluo ambao ni Wakikuyu na wamesimamiwa na kasisi kutoka Kisumu. Simama kasisi, tuwapigie makofi mazuri. Hii ndio tu ile kanisa ambayo ni broad based, imetoka Murang'a ikaenda Kisumu. Hii kanisa pia tuko na washirika wetu ambao wametoka pale Uasin Gishu wakiongozwa na askofu wetu Paul Archbishop Paul Gathuo. Tupige makofi mazuri. Mheshimiwa Rais, hii kongamano ilianza 2016, 10 years tumekuwa tukikutana kila mwaka, na leo tukifikisha miaka 10 tumekuja State House. Na wakati Roho alikuwa anaongea, Roho wa Mungu alinenea wachungaji.
Kwa neema ya Mungu.
So I told you this, that the problem that we have in this country, all these problems that we are seeing, all these problems that we are facing right now were caused by the church. And they've not noticed that they are still taking us back to that ditch, that place where we came from. They're still repeating the same same mistake that they did in 2022. Hii mambo ya kuhype William Ruto, Ruto anataka tu mtu mwenye watu wenye wanamwambia ukweli kama Methu. But the problem is, if you try to tell the president the truth, you become the enemy. That is one thing I've noticed. If you try to tell the president or if you try to mention something, then automatically you become the enemy. But if you hype the president, you talk about the broad-based government, unaongea mambo mazuri kuhusu serikali yake, you become the friend, you become a very good friend. So I don't know, Wakorino, Korino is a church of, okay, it's a church yenye iko na watu wengi, Wakamba, Wakikuyu, Wajaluo, but wanadanganya William Ruto. That is what I can say. Wache kudanganya Rais William Ruto. Ati Ruto atamaliza ati tena anasema kwamba hiyo kanisa yao ni broad based and that what's happening or what's going to happen is that William Ruto juu sasa kanisa imefika miaka 10, Roho wa Mungu amenena na manabii wao akawaambia kwamba Ruto anaenda kumaliza miaka 10. Unajua hiyo ndio imenishangaza, by the way, that the Holy Spirit have spoken. Hey, hata kama ni Roho Mtakatifu mwenye anaongea bwana. Hey, we. Huyo Roho anajua kwamba Ruto anapaswa kumaliza miaka 10. Ako miaka 5, anafaa kuenda miaka ingine 5. So anyway, the second person, the same same place, I've heard him saying that sometimes the president needs people that can encourage him, that can tell him that he's working. You understand? That is why I've told you that what the president needs, kile ambacho Rais William Ruto anatamani ama anataka watu ambao wanamhype. You know this, you know that. You understand? Eh? Mimi sijui kile ambacho kinaenda kufanyika, but the truth of the matter is that we are still going to have problems. If at all, let me say this, if at all we are still going to believe church, if at all we are still going to believe what the church is saying, so that we can run for the election, or maybe so that we can elect leaders in 2027, then we are going to be misled. I will not say that all churches are bad. Kuna zile makanisa ambazo they know what they are saying, they know what they want, so they can't just hype the president. They're telling the president the truth. Lakini kuna makanisa kama haya sasa, these are the churches that I really don't know, but I'm certain that there is a problem.
Times, Mr. President, you need an encouragement.
Wakati mwingine unahitaji kutiwa nguvu.
You need somebody to rub you at your shoulders
Unahitaji mtu ambaye atakuwa anakupapasa pale nyuma kidogo na akuambie kwamba unafanya kitu kizuri.
and tell you that you are doing something good. Akorino community are not those people
Watu wa Korino wako hapa
who, instead of appreciating the work done by the president,
na sio wale badala ya kushukuru wa kazi ya president
they keep on actually talking negative things.
wanaendelea kusema mabaya.
I am a witness myself.
Mimi nimeona
What you did for us when you were the deputy president.
kile ambacho ulitufanyia sisi ule wakati ulikuwa naibu wa rais,
Although the speakers will come and talk about it,
hata kama wanaozungumza watazungumzia,
but I still remember how you really bought land for us.
lakini nakumbuka vile ulivyonunua, ukanunua kwa ajili yetu.
And it is good for Akorino community to know
Na ni vizuri ili mjue watu wa Korino,
the idea of having a pastoral training did not come with us.
ile wazo la kukuwa na mahali pa kufanyia training
It came with the president.
ilikuja, wazo hilo lilikuja na rais, na ule wakati alikuwa ni naibu.
That time he was the deputy president. Hallelujah.
Amen.
So ours is to make sure before your Pentecost ends,
Kwa hivyo sisi ni kuhakikisha kwa kabla ya mwisho ya Pentekoste yako
Akorino will have gotten all things.
Wakorino tutakuwa tumepata kila kitu.
We are requesting you kindly,
Tunakusihi tafadhali
do not cross the, I mean, do not reach to the Pentecost day
Usifike siku ya Pentekoste alafu uondoke
and then you leave without doing what you started long time ago.
bila kumalizia kile ulichokuwa umeanza mbeleni.
And with those many remarks,
Na kwa hayo mengi
I feel like I want to say God bless you so much,
nataka kusema Mungu awabariki sana,
but have this from me.
na ushike hili kutoka kwangu.
We are standing by you,
Sisi tunasimama na wewe
and there's nothing that can shake us.
na hakuna kitakachotutingiza.
Dennis Itumbi, actually you know what you did for us.
Dennis Itumbi, hata wewe unajua ulichotufanyia.
We are no longer two,
Sisi hatuko wawili, tuko moja sasa.
we are one. Our president knows all that.
Hata rais anajua hayo yote.
That short money, Itumbi, God bless you so much.
Yule mtu mfupi Itumbi, Mungu akubariki sana.
Your wisdom cannot actually be ignored.
Maarifa yako haiwezi tupiliwa mbali.
I see my friend Kimani Ichung'wah, God bless you so much.
Naona ndugu yangu Kimani Ichung'wah, Mungu akubariki sana na usimame imara.
Simama imara. The members of the parliament there,
Wale ambao wako pale waongozi,
if you are not yet done with your Pentecost,
kama bado haujamaliza na Pentekosto yako, tafadhali usiondoke.
usiondoke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You know, if there is a problem, it's good to say that there is a very big problem. Kuna shida kubwa sana. You understand? There is a very, very big problem. And this problem, I really don't know how it's going to be handled, or I really don't know how it is going to be tackled. But there is a very, very big problem. You understand? I would like to know what you think at the comment section, because sometimes it's good. I normally say that your opinion really matters. No, your opinion. Your opinion really matters, especially in things like this, penye viongozi wa makanisa wanaamka tu na mtu anasema yake, mtu anasema yake. It becomes so funny that na rais anacheka. You know, anyway, let me know what you think at the comment section, fellow Kenyans. You know, this thing happened yesterday at State House. Mostly vitu kama hizi huwa zinafanyika wakati ambapo watu wako State House na wanajua vizuri kwamba hawatatoka mkono mtupu. Can I know what you think?
Nilisikiza mwingine juzi akisema ati tunahisi uchungu sisi kama jamii wakati unakashifu ukabila. Na unajua hakuna siku hata moja umekashifu ukabila na ukasema ni jamii iko na ukabila. Ni mtu mmoja ambaye umeambia aache siasa za ukabila, sio jamii nzima. Na Mheshimiwa Rais, sisi pia tumepata sehemu yetu ya matusi. Tumeitwa wasaliti, tumeitwa majina mengine ambayo hata siwezi kutaja hapa. Nimeshangaa leo hata archbishops na bishops na wao Wakristo wa Akorino wako hapa pia leo wanaitwa wasaliti na waambiwa.